Dar es Salaam, mfanyabiashara maarufu nchini Said Ahmad Lugumi ameadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa njia yenye kugusa mioyo, si kwa sherehe ya kufanya anasa, bali kwa kula, kunywa na kukata keki pamoja na watoto yatima kutoka vituo 15 vya mkoani Dar es Salaam pamoja na Pwani, akionyesha kuwa furaha ya kweli huongezeka unapowagusa wengine. Katika mahojiano yake na Ayo TV, Lugumi ameeleza kuwa safari yake ya kuwasaidia watoto yatima sasa imefikia miaka 20, hatua ambayo imekuwa sehemu ya maisha yake na alama ya utu wake. Lugumi ameweka wazi siri ya mafanikio yake. Amesema uamuzi mgumu zaidi aliowahi kuufanya ni kujitenga na waongo pamoja na wajinga, akisisitiza kuwa tangu afanye hivyo maisha yake yamekuwa bora zaidi.
Ni kukutana na watu wajinga, kusevu namba za watu wajinga na kukutana na waongo. Najuta sana.
Huu ndio uamuzi ambao ulifanya ubadilishe mwelekeo wa maisha yako.
Kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu toka nimeachana na waongo na wajinga naona maisha yangu mazuri.
Kama ilivyo kawaida kwa binadamu kupitia mitihani, moja ya mtihani aliyoupitia Lugumi ni kufitiniwa na watu na baadaye watu hao wakijisifu kuwa wamemuweza, lakini aliendelea kusimama imara hadi kufikia kilele cha mafanikio alionayo sasa.
Ni pale ninapokutana na mitihani ya kufitiniwa. Kufitiniwa, watoto wa mjini wanaitisha shoti. Kupigishwa shoti. Bwana.
Ushaipigishwa shoti sehemu ikakuuma kabisa?
Sana, nyingi tu. Shoti, yani unapigishwa shoti kubwa. Watu wanakupigisha shoti alafu na watu wanakaa vikao wanajidai kabisa, bwana tumemweza yule bwana. Utaniweza wapi bwana? Dunia yenyewe ya Mungu hii tunapita.
Kwanza happy birthday.
Asante.
Miaka 54 ni wachache sana ambao wamefikia hicho.
Kabisa.
Alafu still unaonekana bado kijana mdogo.
Naonekana kama na miaka 30.
Ipi siri ya mafanikio?
Mazoezi, wahi kulala, basi.
Ndio siri ya mafanikio, unaonekana kijana mpaka sasa hivi.
Kabisa, kabisa.
Ukirudi nyuma kwenye safari ya maisha yako hadi leo, ni uamuzi gani mmoja unaohisi uliufanya ubadilishe mwelekeo wa maisha yako?
Ni kukutana na watu wajinga, kusevu namba za watu wajinga na kukutana na waongo. Najuta sana.
Huu ndio uamuzi ambao ulifanya ubadilishe mwelekeo wa maisha yako.
Kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu toka nimeachana na waongo na wajinga naona maisha yangu mazuri.
Na ulikutana na mtu gani ambaye alibadilisha maisha yako?
Bwana, mimi na wazazi wangu wako hapa. Unajua wazazi wangu walifariki na wazazi wangu walikabidhiwa kuniangalia mimi, wananifundisha kila siku.
Ndio.
Bana, hili hapana, hili sawa, hili hapana, hili sawa, na ni wakali kwangu.
Kama ungepewa nafasi ya kuchagua, ungependa watu wakukumbuke zaidi kwa mafanikio yako au kwa jinsi ulivyogusa maisha ya wengine?
Unajua sasa watu huwezi kuwazuia kusema na watu huwezi kuwachagulia wa kuone wewe mtu mwema. Kila mtu unajua ana taswira ya kwake ya kuniangalia mimi na kuangalia. Mara nyingi unaangaliwa ubaya, mazuri hakuna, hayawezi kuelezeka wala mtu hawezi kuyasema.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Si chuki tu, roho mbaya tu.
Na kuna kipindi gani zaidi ambacho kigumu kwenye maisha yako ambacho ukipitia, ukiangalia unajivunia kwa sababu uliweza kuvuka?
Ni pale ninapokutana na mitihani ya kufitiniwa. Kufitiniwa, watoto wa mjini wanaitisha shoti. Kupigishwa shoti. Bwana.
Ushaipigishwa shoti sehemu ikakuuma kabisa?
Sana, nyingi tu. Shoti, yani unapigishwa shoti kubwa. Watu wanakupigisha shoti alafu na watu wanakaa vikao wanajidai kabisa, bwana tumemweza yule bwana.
Utaniweza wapi bwana? Dunia yenyewe ya Mungu hii tunapita.
Na miaka inavyoongezeka vipaumbele huwa vinabadilika pia. Leo mdili na watoto yatima, leo Saidi anafanya biashara hii, kila mtu anajua biashara ambazo unazifanya. Ni nini kimekuwa muhimu zaidi kwako kuliko zamani?
Watoto wangu. Unajua mimi na watoto mbali na hawa, na watoto wangu wa kuzaa, nina watoto wa kwangu na ndugu zangu. Basi.
Kwa hicho ndio ambacho sasa hivi unafikiria zaidi.
Kabisa.
Miaka 54, inshallah Mungu anaweza kukupa miaka zaidi na zaidi na zaidi kutokana na hii labda kukaa na watoto, ibada unazozipata.
Inshallah.
Kwa mtu kaniambia hizi dua zinavyofanyika waga hizi zinaenda moja kwa moja, zinafika moja kwa moja.
Ndio Qur'ani inavyosema.
Mungu akikupa miaka zaidi, watu wategemee kumuona Saidi Lugumi wa aina gani?
Ni mimi na hao watoto tu. Kabisa. Sasa hivi nataka Mungu akinijalia, nataka umri unakwenda. Na sasa hivi naelekea, sasa hivi sasa sio naelekea, nimeshakuwa mtu mzima. Kuna baadhi ya mambo sitaki. Nimeanza kusali sasa hivi sala 5. Nimemrudia Mwenyezi Mungu na bado nasisitiza kama kuna wenzangu pia wana umri kama wa kwangu wanaweza kufanya mema, ni wakati wao sasa kuanza kufanya mema. Bwana.
Nimesikia umeongeza jina lingine sasa.
Bwana. Unajua bwana, sisi kuna watu lazima tuwape sifa yao. Unajua kuna watu, kuna mijitu mingine tulikuja sisi 90% watu wa kanda ya ziwa huko. Watu wengi sana ukiwaangalia hapo wamesaidiwa na Kikwete. Lakini watu wengi hao wanazidi kumtukana Kikwete tena. Sasa sisi tuko tofauti. Mimi nalisema kila siku, mimi nimesaidiwa. Bila Kikwete kwa kweli hata usingenijua. Hata hii kanzu nisingevaa bwana. Hata ukiangalia dua kwa tunasoma hapa, tumemwombea dua sisi Kikwete, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, na tunaamini Mungu atasikia dua yetu. Tumemwombea dua, ulikuwa usikii kama Jakaya Kikwete, ile ni dua yake. Tunamuombea sisi yule mzee, Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu bila Kikwete hata hao watoto wasingekuwepo leo. Hao wangekuwepo, lakini wangekuwa labda na mtu mwingine. Lakini kupitia Kikwete huyo Mwenyezi Mungu alhamdulillah katujalia, tumepata riziki. Kwani tusimuombe dua baba yetu? Tumemwombea Kikwete dua, tumemwombea na Mama Samia kama umesikia hapa. Sema kwa sababu uelewi Kiarabu. Tunakuwa nasikia tu Kikwete. Mwenyezi Mungu mjalie huyu. Umesikia Samia Suluhu mjalie. Kwa hiyo tunaombea dua wote, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu.
Katika miaka 54, miaka yako mingapi umeitumia ukiwa unalea watoto?
20.
Miaka 20. Kwa hiyo ni nusu tuseme ya miaka yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hongera.
Asante.
Umekuwa mtu sana wa social media. Una chat sana, unajibu sana watu comment, watu wanakuambia hata namba utoi upewe miamala.
Sasa mtu ananiambia anataka kunitumia hela, ananiomba namba. Na hela ikataliwi bwana. Natuma.
Washakutumiaga?
Wananitumia.
Kweli?
Ami watu wananipenda. Wananitumia fedha. Na nikitumiwa fedha hiyo wakati mwingine nakuta sina hela na nachukua nanunua chakula na kula bwana.
Unataka kuniambia Saidi kuna muda kabisa unakosa?
Kabisa. Kwa mfano kama sasa sina hela ya kuwafutulisha hawa. Lakini najua kuna mama yangu mwaka juzi alinipa hela ya kuwafutulisha hawa. Kwa hiyo nayasubiri Ramadhani itakapokaribia nitampigia mama yangu atanipa hela. Wala sina wasiwasi.
Watu wanasemaga unakuwa uko bored sana, ndio maana unapenda kuwa mitandaoni.
Hapana. Sijawahi kuwa bored. Mimi na raha siku zote bwana.
Unaona siku zote. Bondia Hassan Mwakinyo alituma ombi kwako. Akasema ikiwezekana basi uwekeze kwenye ngumi kwa sababu anaona labda ngumi haina hela.
Yeah. Yule bwana ni rafiki yangu sana. Watu wengi wanasema yule Mwakinyo mkorofi, sio mkorofi. Mimi rafiki yangu. Mimi napenda mtu mwenye msimamo. Mwakinyo rafiki yangu kweli. Na hata akiwa anakwenda kupigana huko, lazima kabla hajaenda kupigana atakuja kwangu. Tutakaa, tutazungumza, tutakunywa juisi, tutaombeana dua, namwambia bwana ndugu yangu nategemea kukuona umeshinda. Na Mwenyezi Mungu anajalia anashinda. Mwakinyo anataka mimi niende kwenye mambo ya ngumi. Namwambia Mwakinyo mimi mambo ya ngumi sitaki. Sio kwenye mtandao, hata tukikutana hivi live tunaongea, tunabishana sana.
Ni mwenzangu, rafiki yangu sana sana.
Una plani yoyote ya kuingia, tukiacha kwenye ngumi tu, kuingia labda kwenye mpira au kwenye kuwekeza kwenye sehemu hizo?
Mimi hapana.
Kwa nini?
Mimi hapana, hayo mambo siwezi, mambo ya siwezi hayo bwana.
Miaka 54. Vijana wengi wamekuwa sasa hivi wanatamani akifanya kitu apate hela ya haraka, hataki hela ya kusubiri. Miaka 54, una lipi la kuambia vijana?
Ni kutafuta kama kuna uwezekano wakaweza kupata watu wakaweza kuwasaidia labda mitaji, wafanye biashara, wasiingie kwenye magurupu ya kushawishiwa kujikuta wanafanya vitu vibaya, unaona? Au kuingia kwenye mambo mabaya ya kushauriwa, wanajikuta labda unakeuka mambo ya sheria za serikali. Waachane nayo.
Basi mimi nikushukuru Saidi.
Asante sana.
Happy birthday to you.
Thank you so much, man.
Mungu aendelee kukupa miaka mingi brother.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana brother.